Serikali ya Tanzania kupitia Wizara ya Fedha imepanga kuanza kutoa elimu kwa makampuni ya bima nchini kwa lengo la kuongeza mitandao yao kwa mikubwa zaidi juu ya namna ya kuongeza kasi ya uzalishaji pamoja na matawi kuwa mengi katika mikoa tofauti. Hayo yamezungumzwa leo na Waziri wa Fedha Mwigulu Nchemba.
Watanzania wachukulie kuwa hii ni sekta ya muhimu sana, na duniani kote uendeshaji wa uchumi wa kisasa unaenda sambamba na uwepo wa bima ambazo ziko effective. Yeah. Pongeze sana Alliance Insurance kwa miaka 25 ya uwepo, lakini pia na hatua kubwa ambayo wamefikia. Hawasherehekei tu uwepo, wanasherehekea pia mafanikio ambayo wameyafikia, ambayo wametoka kutuelezea, na kubwa zaidi ikiwa moja ya kampuni binafsi ambayo imekuwa kubwa zaidi, na sio tu kubwa zaidi, imeweza kuvuka mpaka mipaka. Sasa wana ofisi Uganda. Lakini kubwa zaidi ni pale ambapo wameingia kwenye bidhaa mpya zikiwemo sekta za uzalishaji. Umeona katika bidhaa mpya ambazo wametuelezea wameingia kwenye kilimo, na unaona serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, moja ya eneo ambalo imeweka macho yote mawili na moyo ni sekta za uzalishaji ikiwemo kilimo na mifugo pamoja na uvuvi. Sasa ukiona kampuni inaongeza bidhaa zikiwemo hizo, ni moja ya jambo ambalo ni kama wizara tunaliunga mkono, na wametutajia pia ushiriki wao. Leo wametangaza kwamba wataanza na dola milioni 5 kusaidia watoto wa Kitanzania, hasa watoto wa kike. Hilo ni jambo lingine ambalo ni la kupongezwa na ni hatua nyingine ambayo wanapiga hatua. Lakini lingine kama nilivyosema mle ndani, tumeona kampuni ambako imepita mikono kadhaa, tukioneshwa mkurugenzi wa kwanza ambaye ni mzee, kaja mkurugenzi wa sasa ambaye ni mwenyekiti wa sasa ambaye ni kijana. Inatoa somo na yenyewe kwamba vijana wa Kitanzania wanapoanzisha kampuni zao ama wanaporithi kampuni wasiwaze kugawana, wawaze kuendeleza. Tumekuwa na shida hiyo hata kwenye vikundi vya kawaida tu. Vikundi vinaanzishwa, vikishapata fedha vinagawanyika, vinatawanyika, vinayeyuka. Kwa hiyo evolution ya hii kampuni na mafanikio ambayo imeyapata ni jambo kubwa. Sisi kama serikali, kama wizara, tutaendelea kutengeneza mazingira wezeshi ya sekta ya bima kama ambavyo sekta zingine katika uchumi zinatengenezewa mazingira ya kukua zaidi na kufanya kazi katika mazingira mazuri zaidi. Tutasimamia hiyo ili kuweza kutoa fursa zaidi katika miaka mingine 25 ambayo inakuja, ili sekta hii iweze kukua. Wengi huwa hawawazii kama majanga yatawafika. Wengi huwa hawadhani kama majanga yanawahusu. Wanadhaniaga aliyepatwa na janga lilikuwa linamhusu yeye tu. Lakini masuala ya bima ni utaratibu wa kisasa wa uendeshaji wa uchumi. Kwa hiyo rai yangu kwa Watanzania, tuone bima kama sehemu ya miundombinu ya kuendeshea uchumi, na ni masuala ambayo yanatuhusu. Na uendeshaji wa kisasa ili uweze kutekeleza miradi ya maendeleo, ili uweze kushiriki vizuri katika miradi mikubwa.
Kumar, the CEO of Alliance Insurance Company. This has been a very important occasion for us to celebrate this 25 year. And 25 years has not been the journey which has been that easy one. There have been so many achievements, there have been so many success, so many failures. But whatever we started it, okay, we started, we accepted it, there will not be any defeat, okay, which will be accepted as an award for us as an alliance. So we have grown as an alliance from a zero, and this year we are expecting around 100 billion of a premium. 100 billion of a premium, when we are writing it, it's around 50,000, 75,000 policies which we are writing it. We are going it to each and every Nook and corner of Tanzania, we have 5 branches and servicing all the customer whosoever are the needs of the customer, be it for any motor, be it for any fire, be it for any corporate account, be it for an SME sector, be it for any small sector, be it for any farmer, be it for a now in a digital was which has grown and taken a revolution after 2020, after this COVID happened.